Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 11 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, lipo gazeti la Demokrasia, gazeti la Uhuru Tanzania, gazeti la Tanzania Leo, pasipo kasahau gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Majira sambamba na gazeti hili la Taifa Tanzania, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, na azungumzia gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa pamoja na kocha wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Simba Sport Club yapewa refa wa Yanga. Simba Sport Club yapewa refa wa Yanga. Ni makocha wafanya umafia wajipanga kuweza kuchezesha mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa katika Oktoba 20 ya mwaka 2023 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Saka ajitoa England, huku Mizadi atoa angalizo ligi kuu Tanzania bara na marapa Yanga na Benchikha ni yule aliyeinyima rekodi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linaandika nyuma ya pazia kifungo cha Mwakinyo, nyuma ya pazia yaliyopo katika kifungo cha Mwakinyo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kwa nini umchukie Robertinho? Na habari nyingine inasema Molani afichua siri KMC. Na ligi kuu Zanzibar leo hii Hard Rock kuweza kukipiga na Uhamiaji katika majira ya saa 10:15 za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Hassan Mwakinyo, na habari hii inasema sababu za Mwakinyo kuweza kufungiwa ngumi nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Katika kurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba waifanyia Al Ahly wajifungia AFL. Simba watafanyika na Al Ahly wajifungia AFL. Mastaa hakuna kwenda katika timu zao za taifa kutua nchini siku ya wekundu wa Msimbazi wakiingia kambini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga hakuna kulala ni tizi mwanzo mwisho. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Sancho kuondoka Manchester United. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kunako siku hii leo.
Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ni Aucho, na habari hii inasema Aucho, Aziz Ki na kina Diarra waenda kutumika katika timu zao za taifa, huku Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja kupigana nchini na Hazard atangaza kuweza kustaafu soka. Na habari nyingine anasema JKT Queens yapangwa na Mamelodi Ligi ya mabingwa Afrika, huku Simba Sport Club wasema wapo tayari kuweza kuivaa Al Ahly. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Machinga zote. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni goalkeeper wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Salum Manula, na habari hii inasema Aishi Manula ajifua kuweza kuwakabili Al Ahly. Aishi Manula ajifua kuweza kuwakabili Al Ahly na Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja tena kamisheni ya ngumi nchini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Davido apata watoto mapacha huku Eden Hazard atangaza kuweza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 32. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga mguu sawa kuweza kuendeleza makali yake katika ligi kuu Tanzania bara, huku Simba wapo tayari kuweza kuivaa Al Ahly. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Robertino akipongeza kikosi chake cha Simba. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Simba mguu sawa kuweza kuwavaa Al Ahly, huku Aishi Salum Manula akiendelea kuweza kujifua kuweza kufanya mazoezi ambayo atenda kumweka fiti katika mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba ambao utachezwa Oktoba 20 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika hesabu za Gamondi kundi D Afrika ni balaa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, akiandandila makali kuweza kuwakabili Al Ahly. Robertino aandaa makali kuweza kuwakabili Al Ahly. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club Aucho, lakini pia kwa mbali namuona Hassan Mwakinyo, na habari hii inasema Mwakinyo afungiwa mwaka mzima atozwa faini ya milioni 1, huku JKT Queens apangwa na Mamelodi ligi ya mabingwa Afrika, na Aziz Ki Diarra na Aucho waenda katika timu zao za taifa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la michezo la Dira linaandika Simba Yanga wapo mguu sawa kuweza kuivaa National Al Ahly, lakini pia kuweza kujiandaa na michuano ambayo ipo mbele yao. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema, muungano ni kitendo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Mohamed Dewji, mwekezaji mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari inasema Simba Sport Club hatarini kuweza kubaki na hisa asilimia 20. Simba Sport Club hatarini kuweza kubaki na hisa asilimia 20 ni baada ya upande wa wanachama kuweza kushindwa kuchangia hata senti 5. Mwekezaji mwenye hisa asilimia 49 ndiye anaye gharimu kila kitu ndani ya timu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Raia Mwema Muungwana ni kitendo linaandika albamu ya Delkula vumbi la utamba Ulaya. Katika kurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aziz Ki pamoja na Ucho wazifuata timu zao za taifa. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mapigano kati ya vita ya Israel na Hamas ya huko nchini Palestina katika uwanja ukanda wa Gaza, na habari hii inasema mateka hatarini, mateka hatarini, wanamgambo wa Hamasa watishia kuweza kuwaua mateka ambao wameweza kushikiliwa na hilo jeshi la Hamasa huko upande wa Gaza, endapo tu majeshi ya Israel yataendelea kuweza kurusha makombora kwenye ardhi yao. Vifo vyafikia watu 1730 na Watanzania waliopotea hawajaweza kupatikana. Balozi aleta matumaini katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika Samia ataje kiini uhusiano wa India, huku mganga mkuu wa Moshi akutwa na amekufa gesti. Mganga mkuu Moshi akutwa amekufa gesti. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Safari zaidi ya kilomita 40 kusaka huduma ya afya. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Martin awatoa hofu wanahabari, huku adhabu ya kifo ya gawa wadau. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbunge atoa ushuhuda alivyojinasua kwenye tatizo la kiafya ya akili, na nikwambie mama afichua nani ambaye ameweza kufanya mambo ya kikatili katika familia yake. Katika ukurasa tisa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha tengi la mafuta ambalo limeweza kuwa katika lori hili la mafuta, na habari hii inasema mchezo mchafu wauzaji wa mafuta, mchezo mchafu wauzaji wa mafuta, malori yatumia siku 5 kuweza kusafirisha nishati hiyo umbali mfupi. EWURA yafungia vituo tisa. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika waziri wa elimu awajibu Chadema hoja ya halali mitaala mipya. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club hakuna kulala ni tizi tu. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia aweka rekodi wa mwanamke kupewa shahada ya udaktari. Katika ukurasa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kunako ukurasa wa 19 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii inaandika operation ya kurekebisha maumbile yaja. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Unaambiwa unaweza ukarekebisha ukubwa au udogo wa matiti au kuweza kurekebisha baadhi ya viungo kama makalio katika hospitali ya pale katika taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila linaweza kufanya juu chini kuweza kuhakikisha kwamba hizo huduma ambazo baadhi ya watu wamekuwa zikifuata nje ya nchi, basi moja kwa moja wao watakuwa zikifanya pale katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yupo katika ziara huko India, na habari hii inasema Rais Samia atunukia udaktari wa heshima India, huku andika historia kuwa mwanamke wa kwanza kuweza kutunukiwa shahada hiyo ya chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru. Mwenyekiti atoa tuzo hii kwa watoto wa kike wa Tanzania wanaoishi katika mazingira magumu awasi kuweza kutokana na kutokata tamaa kutokana na mazingira waliopo na kuweza kuikubali jamii Waweze kuendelea kufuata na kuweza kufanikisha ndoto zao. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kupitia upya sheria ya adhabu ya kifo nchini. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EWURA yafungia vituo vya mafuta huku Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa wa idadi 2024, huku Mbarawa ataka management ya kuweza kuwajibika ipasavyo kuweza kusaidia shirika. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kihenzile ataka kiwanja cha ndege Arusha Iringa kuweza kufunga taa za kuongoza ndege. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Bashungwa na habari hii inasema Bashungwa asema bilioni 3.9 kumaliza fidia uwanja wa ndege Musoma. Bilioni 3.9 kuweza kumaliza fidia za uwanja wa ndege huko Musoma ni baada ya kuweza kulipa asilimia 85 ya wananchi na wanaoishi na kuweza kutokana na upanuzi huo uwanja wa ndege. Waziri Bashungwa ahidi kuweza kulipa mkandarasi kwa wakati ili aweze kuendelea na utekelezaji, lakini pia ujenzi wa mradi huo uweze kukamilika kwa wakati. Katika kurasa 9 wa gazeti la Habari Leo, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia andika historia kuwa mwanamke wa kwanza kuweza kutunukiwa tuzo ya udaktari wa heshima India, mwenyewe kutoa tuzo hiyo kwa watoto wa kike wa Tanzania wanaoishi katika mazingira magumu. Mradi wa AgriConnect wafafanisha kuweza kuwaweta wakulima mkoani Mbeya. Wasafirishaji wa anga wahakikisha kwamba usalama wa viwanja vya ndege nchini unaweza kuboreshwa. Kihenzile aeleza umuhimu wa kuweza kukataa katika viwanja vya ndege katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Tanzania na Uganda zaimarisha uhusiano wa miradi ya kimkakati. Dr. Biteko afikisha salamu za Rais Samia kwa Museveni. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Moleli aeleza mabadiliko makubwa huko katika hospitali ya Vichaa Mirembe. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema mshiko fasta ya NMB ya mgusa waziri Mhagama. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Soma ndani, serikali yazitoa hofu shule binafsi, huku mradi wa AgriConnect wanufaisha wakulima mkoani Mbeya. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, ndivyo ambavyo wao wanasema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mzalendo la habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari inasema Samia apewa tuzo ushauri mzito India, huku ataka kuweza kutumikia sarafu yake ya kwanza ya maendeleo. Kesi ya kuweza kuchoma mtoto soko kesi ya kuweza kuchoma moto soko utata waibuka. Dalili tano kabla ya mwanaume kujinyonga. Hizi hapa zipo katika ukurasa 9 wa gazeti la Raia Mwema. Na DP World kuthibitishwa na TASAC katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjane wa Membe msiba hapatoshi. Mjane wa Membe na msiba hapatoshi. Fidia bilioni 10 yasubiriwa na familia, huku mchakato kuanzia alikoishi mumeo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Rais Dr. Samia ametuheshimisha wafanyabiashara. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanafunzi madawati kupewa, lakini pia kuweza kupewa kipaumbele. Habari nyingi katika ukurasa 7 gazeti Raia Mwema, muungana ni kitendo. Na nikileka kando gazeti Raia Mwema, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia afika rekodi ya Nyerere. Rais Samia afikia rekodi ya Nyerere, naye atunukiwa shahada ya heshima ya chuo cha Jawaharlal Nehru huko nchini India, awa mwanamke wa kwanza kuweza kupewa hiyo tuzo na kuweza kuchochea maendeleo ya Tanzania. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yatoa agizo kwa uongozi wa TAMISEMI, huku mapigano Israel Palestina yamechufua Umoja wa Mataifa, na mbunge anunua vipande vya milioni 240 watendaji, na TANROADS Morogoro yajivunia ubora wa mtandao wa barabara. Katika ukurasa 18 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. SMZ yataka takwimu utafiti wa awali mafunzo ziwe siri, huku REA wawasha umeme vijiji vilivyobakia Mbinga, na Guterres aitaka Israel kuweza kuheshimu sheria za kimataifa. Katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Demokrasia. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Demokrasia kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, na habari hii inasema hukumu ya kifo kutinga bungeni, hukumu ya kifo kutinga bungeni, Samia ang'aa nchini India. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kutengeneza shepu Mloganzila milioni 17.5, kutengeneza shepu Mloganzila milioni 15, milioni 17.5. Habari hii inapatikana katika ukurasa tatu wa gazeti la Demokrasia. Habari nyingine katika gazeti hili inasema aliyetuhumiwa kwa ubakaji aachiwa huru, aliyetuhumiwa kwa ubakaji aachiwa huru. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Milioni 32 zapigwa mkoani Songwe, milioni 32 zapigwa mkoani Songwe. Hizi ni pesa za walipa kodi ambazo wengi wao huwa zikitoa kwa jasho, lakini pia kuna watu ambao wamekuwa na janja janja nyingi wameweza kuzipiga huko katika mkoa wa Songwe. Ukurasa 14 na ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kauli maoni ya Sophia Mjema yachukuliwe kwa wepesi, huku tuondokane na adhabu ya kifo, na rais wangu wa wasaidizi wako watakupa wakati mgumu mwaka 2024 25. Katika ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Demokrasia linaandika mambo freshi huko CCM, lakini pia nasema Samia ang'aa huko nchini India. Huko katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwana Rama, la Demokrasia, ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja iweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Bwana, jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kuifuatilia Sanga TV. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.